In these elections. Nyakundi said that UDA is committed to ensuring that the elections are conducted in a fair and transparent manner and promoting the two-thirds gender rule. He also urged residents to register for participation in the party elections in large numbers.
And then wale wageni wetu ambao wamefika ni mgeni wetu Mheshimiwa Amos Onderi. But tunaondocha poko na weka Bara mtazuia. Thank you.
Tunaomba watu wetu, tuko na ile maneno ya UDA elections. We ask our people to register themselves because we are having the UDA elections from the 26th of this month up to August the 24th. Kwa hivyo tunaomba mjisajili na tunaomba wamama wajisajili zaidi ili waweze kuingia katika hivi vitu vya UDA. Kama mwanaume ni chairman, mwanamke ndio atakuwa vice chair. Kama mwanamke ndio chairman, mwanaume ndio atakuwa vice chair. Kwa hivyo tunaomba tuzidi kushirikiana, tufanye kazi pamoja ili watu wetu waweze kusaidika.
Hii asanti kama Wakisii, mambo ya fertilizer, mambo ya hata dola ambayo imeenda chini, mambo ya cooking oil ambayo bei imeenda chini kwa kushinda shilingi 150, mambo ya cooking oil, mambo ya sugar na hii vitu yote. Ukienda Nairobi umwambie.
Now, the government has been urged to put more investment on TVET institutions.